Oh, wow. Tazama hii dunia ilivyokuwa na mambo mengi ya kufurahisha. Yaani kila kukicha kunazuka jambo jipya. Yawezekana hayatokufurahisha yote, lakini hili litakushangaza na kukufurahisha pia. Mimi nipo hapa kukujuza tu. Naitwa Lilisike. Unayemtazama kwenye picha huyo sio mnyama wala sio shetani kama unavyofikiria. Huyu ni binadamu mwenzio, anaitwa Anthony Loffredo. Kijana huyu maarufu kwa jina la The Black Alien Project alizaliwa mwaka 1988. Ndiyo, mpaka sasa hivi ana miaka 34. Loffredo ni mzaliwa wa nchi ya Ufaransa, lakini pia ni mkazi wa Mexico na amejikita zaidi kwenye masuala ya mitandao. Ndiyo, na ni mchoraji mzuri sana wa tattoo. Kuhusu dini yake ni Mkristo, lakini Ukristo wake umeambatana na kuamini vitu visivyoendana kabisa na dini yake. Mpaka sasa hivi Loffredo hajawahi kuonekana kabisa na mwanamke, yani kuwa na mchumba. Yawezekana kutokana na hali ama muonekano aliokuwa nao, hakuna mwanamke yoyote angependezwa naye. Sasa nikufurahishe, Loffredo anajivunia sana kuwa hivyo. Alianza hii projekti yake ya The Black Alien Project miaka 9 iliyopita kwa lengo moja tu la kutaka kubadilika na kuwa kama alien. Ndiyo, tunawajua alien ni wale viumbe wanaopatikana nje kabisa ya dunia, tukiamini kwamba wanapatikana katika ulimwengu huu. Kijana huyu amejizolea umaarufu mkubwa sana mitandaoni, ikiwemo katika mtandao wa Instagram, ambapo mpaka sasa ana wafuasi ama followers milioni 1.3. Kupitia projekti yake hiyo ya The Black Alien, amekuwa akionyesha mabadiliko ya mwili wake kila kukicha, na kupitia Instagram yake ameeleza kwamba amefikia asilimia 45 tu za mabadiliko ya mwili. Sasa fikiria, kwa jinsi anavyoonekana hivyo alivyo ni asilimia 45 tu. Je, akifikisha asilimia 100 itakuwaje? Licha ya pesa alizobarikiwa, lakini ndoto kubwa ya Anthony Loffredo ni kutaka kuona mabadiliko ya kile anachofikiria. Kwenye moja ya mahojiano yake alisema, mimi nataka kuwa alien. Yaani mimi nataka kuwa mtu wa tofauti sana katika hii dunia. Na sio kwa ajili ya kumtisha mtu, ni kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe. Mpaka hapa sidhani kama umenielewa vizuri. Sasa naenda kukuonyesha ama kukueleza mabadiliko aliyoyafanya Anthony Loffredo. Inasemekana miaka 9 nyuma Anthony Loffredo alikuwa kijana mzuri tu kama unavyomuona kwenye picha, lakini hisia na mawazo yake yalikuwa ni kuwa kama alien, mnyama mwenye kichwa kikubwa, mwenye maumbile ya tofauti na binadamu. Ndipo alianza kujibadilisha taratibu. Ndiyo, alianza kwa vitu vifuatavyo. Kama tulivyoumbwa binadamu, siku zote tukizaliwa tunazaliwa na kiini cheupe cha macho, lakini Anthony Loffredo aliamua kukibadilisha kabisa kiini chake. Ndiyo, alikiweka kikawa kina rangi nyeusi. Hakuishia hapo, aliweza kukata pua yake ili aweze kubaki na matundu tu, na aliweza kuyakata masikio yake abaki pia na matundu, yaani awe kama alien. Kama unamjua alien huaga hana hivyo vitu. Ndiyo kwanza asilimia ya kubadilika ilifikia asilimia 3. Anthony alijichora rangi nyingi sana katika mwili wake, yaani hauwezi kabisa kumtambua kama binadamu. Mbali na kufanya haya yote, aliweza kujibadilisha mifupa ya mwili wake, yaani alijiweka mifupa kama ya alien, mifupa iliyojiviriga. Stori zake zilianza kuwa gumzo sana katika vyombo vya habari, lakini pia majarida tofauti. Ndiyo walianza kumuongelea na kusema kwamba huyu binadamu wa tofauti sana. Anthony alipendezwa sana na hicho kitu, kwa kuwa lengo lake lilikuwa ni kuongelewa. Basi alizidi kuongeza vitu vya ajabu kwenye mwili wake, ikiwemo kuweza kupasua ulimi wake na kufanana na ulimi wa nyoka. Ndiyo, amekuwa na vipande viwili vya ulimi.
Mbali na hayo, Anthony aliweza kujichana lipsi zake za mdomo, yaani alitengeneza kama meno kwenye lipsi zake. Sasa achana na hilo, hili litakushangaza zaidi, kwa kuwa Anthony na jopo lake la madaktari walienda kufanya upasuaji. Upasuaji huu ulijumuisha kichwa kizima. Aliweza kuwekewa nundu ambazo zilionekana kama pembe kwenye mwili wake, lakini pia aliweza kutolewa kabisa masikio, zilibaki tundu tu zilizoonekana kwa mbali sana. Anthony hakuishia hapo. Katika mabadiliko haya ya mwili, ikiwa ni 9% tu, Anthony aliamua kujiongeza fuvu lake la kichwa. Sio kichwa tu, aliamua kujitoa kabisa nyusi zake. Anthony aliona bado anatakiwa kuongelewa zaidi, ndipo alipoamua kwenda kujichora tatuu ya nyama. Hapa nitakuelewesha vizuri. Tumezoea tatuu huwa zinakuwa ni za rangi, lakini yeye aliamua kwenda kujichora kabisa nyama, yani kutoa vipande vya nyama yake kwenye mwili ili aweze kubaki na kovu. Majarida yalizidi kumwandika na kuelezea utofauti wake. Anthony aliona bado. Yeye na jopo lake la madaktari walienda kufanya upasuaji tena. Na huu sio upasuaji wa kuongeza kitu. Huu ni upasuaji wa kutoa kitu. Anthony alienda na kujitoa vidole vyake vitatu. Ndiyo, vitatu kwenye mkono wa kushoto na viwili kwenye mkono wa kulia, kama alien. Yaani abaki na vidole viwili kwa vitatu. Ikiwa ni 20% tu ya mabadiliko haya, Anthony alianza kujiona kama kiumbe aliyekuwa anamtaka, yaani alien. Basi aliendeleza projekti yake, The Black Alien Project. Miaka kadhaa aliingia katika mitaa na kuona watu watachukulieje mabadiliko yake. Lakini cha kushangaza, kuna baadhi ya watu wa kumuogopa kabisa. Ndipo walipochukia na kurudi tena ndani. Alirudi na hii hapa. Alienda na kuchora tena tatuu ya nyama katika kichwa chake na kuandika neno alien kama unavyoona kwenye picha. Hiyo ni tatuu ya nyama. Yaani alitolewa nyama ili aweze kuandika maneno hayo. Watu wengi walishangazwa na kile alichokiposti kupitia Instagram yake. Aliandika kwamba nahitaji kubadilisha sehemu zangu za siri, na yeye alidai kwamba amefikia 43% za kubadilisha sehemu hizo za siri, yaani kuwa na sehemu mbili za kiume za siri. Ukitaka kujua mengi kuhusiana na The Black Alien Project utachanganyikiwa, kwa kuwa kila siku vinaongezeka vitu vipya. Alionekana katika posti ya Mei 18 akionekana na muundo mwingine tofauti kabisa, yaani alikuwa amenakshiwa na rangi ya kijani kama walivyo alien, lakini pia kichwa chake kilionekana kama kuna vitu vinaonekana kwenye ubongo wake, yaani kama kuna mifupa imekaa kwenye kichwa chake. Sasa ndakufurahisha na hii ya mwisho. Aliposti akiwa hana mguu mmoja, akiwa nchini Mexico. Yaani posti hii inaonyesha mguu ukiwa mmoja na mmoja kama umekatwa, na alisema kwamba I'll be ready one day, yaani nitakuwa tayari siku moja. Kijana huyu mwenye asili ya Kimexico aliweza kupiga picha na kuonyesha kwamba amebadilisha tena kiini chake, yaani ameweka kiini cha kijani, kiini cha macho cha kijani. Lakini pia kwenye paji lake la uso kulikuwa na msalaba ambao umezungukwa na pembe tatu, kama ilivyo imani za kishetani kwamba triangle ama pembe tatu ni sign ama alama ya kishetani. Nikukumbushe, ndio kwanza tupo 43% za mabadiliko yetu ya The Project of Black Alien Project. Kuna mengi sana ya kuyaona. Mimi niishie hapa kwa leo, japo kuna mengi sana tumeyaacha, ila nikipata wakati siku nyingine nitakujuza, na kadri asilimia zitapokuwa zinasonga nitakufahamisha. Mimi naitwa Lil Sike. Hii ni Bongo Plus TV.